Mwanaume mmoja anarudi nyumbani anakutana na bonge la surprise kutoka kwa mke wake, kamfungulia taulo, mara ghafla kamwingia kitandani. Kumbe mwanamke anafanya hivyo kwa sababu aliingiza mchepuko ndani, anafanya hivyo ili amzuge mume wake ili mchepuko utoke. Mchepuko ulijifunga panzia tu na kutoka taratibu taratibu chini huko akisota taratibu taratibu ili atoke zake nje. Akafanikiwa kutoka hapo, kuna distance kidogo kutoka chumbani mpaka hapa. Akachukua viatu vyake na suruali yake bila kuvaa suruali, akatoka zake nje akimbilia mlangoni. Ile ghafla kushika kitasa tu, anashangaa mlango umefungwa. Kaona sasa leo ishakuwa msala huu. Fungua kitasa akifunguka, akasema leo shida ni mali jua mwanaume alivyoingia ndani mlango utakopo kwa wazi, ibidi atoke akajibane pembeni ya kochi hapo, maana alivyoona alivyotikisa tikisa vile kitasa, yule mwanaume anaweza akasikia, akaja ibidi akaanza kufikiria shida ni nini huyu mwanamke huko anamzidi kumzugazuga mume wake, anasema mbona kufanya surprise, sema nini, hebu kwanza nenda kaoge kwanza mpenzi wangu. Jamaa alijua anapewa hivi kabla hata kuoga, maana anajua kufika na kufika tu, mara akafanya bomba la surprise, mama ametoka zake safarini huko. Mara ghafla mwanamke wake anamuingiza bafuni, anambia bwana oga kwanza alafu uje. Mwanaume akasema okay sawa, kutokana na huyu ni mke wangu sina shida naye kabisa. Mwanamke anasali anajua okay hapa jamaa wangu anatimia, inabidi aende haraka haraka kwenda kumfuata yule jamaa yake anayemtoa nje mchepuko wake. Jamaa anasema vipi wewe mimi ndio umeondoka? Anasema mimi sijaondoka kwa sababu mlango umefungwa bado. Anasema kwa nini umefungwa? Ni hisia. Mwanamke anasema hapa kuna kitu hakiko sawa, ngoja nahisi fungua na mume wangu, maana sio kawaida, mara nyingi kijaga mbona mlango anaacha wazi, ndio maana nilikwambia hivyo. So mwanamke anafikiri cha kufanya hapa, anaona mwanaume wangu mwenyewe yupo zangu ndani bafuni anaoga, so ngoja niende nikamwelekeza anipe funguo nije nikufungulie utoke chapo. Sasa fanya hivyo, maana mwenzako hapa sababu nishaanza kuingia na uoga kweli kweli, mambo yashaanza kuharibika kabisa kabisa. Jamaa anaanza kusema leo sijui itakuwaje, anaanza kunya taratibu taratibu ili atafute chocho sehemu nyingine. So mwanamke kaja haraka haraka, alizani mwanaume wake ifungua kaeka katika begi. So kaja kafungua begi kasachi sachi haraka haraka, maana kwa pupa kwa pupa, lakini dakika mwisho hajaona kitu, anafungua aona shanga funguo iko wapi? Inaonekana funguo ipo katika suruali ya mume wake, maana mume wake nguo akaingia nazo bafuni ambazo alizofika nazo. Anambia baby, funguo eti iko, maana akanitoke nje mara moja. Akasema subiri mpenzi wangu, wewe wait, ninakuja hapo nitakutoa nje, maana funguo ninayo hapa na wagani. Akasema baby, nina haraka sana. Sasa wewe subiri ninakuja, ni wait. Mwanamke anasema hapa mpango umefeli kabisa, ni kwa sababu nilitaka nichukua funguo nikutoe chapo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Jamani akasema da, leo siku ya leo ndio siku ya kukamatwa kabisa, kwa sababu sikutegemea kitu kama hichi. Ndio maana mimi sipendi kuja nyumbani kwa mwanamke hivi hivi. Mwanamke pia anaonekana ndio aliyosababisha hizi issue. Mwanamke naye akachanganyikiwa nini cha kufanya, anashangaa mara mume wangu anakuja anakuja anakuja. Jamaa ibidi ajifiche naye hapo kwenye panzia, mwanamke alale, afu jamaa amlalie kidogo amfunike na panzia hapo imadi asionekane. Anaona leo bwana mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Jamaa akamfunika chap chap ili mume wake asipate kumwona. Mwanaume anatoka zake bafuni anasema baby, vipi? Kuna shida gani? Anasema mume wangu kuna kitu hapa hakiko sawa, najisikia vibaya kweli, naona hapa hata nasikia baridi mpaka nimejifunika hapa, yani sielewi kabisa. Jamaa anasema kwa nini, mbona nilirudi tu nikakuta uko sawa kabisa, shida ni nini? Anasema kuna kitu hapa changaa hakiko sawa. Mwanamke anajua kuigiza, huyu anaigiza kama anauma kweli kweli, tumbo lake linamsumbua. Mwanaume ibidi aingie zake ndani, maana akatoka kuoga hapa, avae nguo aende akamtafutie dawa. Kumbe hapo alimuhifadhi jamaa wake, na mpanzia mkubwa huo. Jamaa mwanamke anasema toka hapa chap sana, panda huko juu kwanza haraka haraka, ili akija hapa asije akakuona. Jamaa naye ibidi afanye hivyo chap chap ili afuate maelekezo ya mwanamke huyo. Ibidi apande gorofani huko ndani ili apate kujificha, maana mwanamke ibidi kakae vizuri. Jamaa kaenda kavaa zake kanzu kwa rudi, anasema hey, unaendeleaje my dear, maana nakuona hali yako haiko sawa kabisa. Anambia ndio baby, kanitafutie dawa. Aliamini kwamba akienda kutafuta dawa basi jamaa ataacha mlango wazi. Mshikaji anatoka kutoka juu kule, maana alienda juu kutoka one time kuzuga, nataka atoke. Bidi atoke tena, waende tena huko akatoke. Kuja kufungua tena mlango, mlango bado umelokiwa. Akasema oho, yani hapa mambo yashakuwa magumu. Na muda huo huo jamaa naye ndo atakarudi, maana alienda chapu na kutafuta dawa arudi. Karudi zake na dawa zake. Anasema my baby, nimeenda kuchukulia mazingira hapa imadi tu ili mambo yawe sawa. Anasema jamaa bidi arudi tena chumbani kule kwa mara ya kwanza. Anasema leo kivumbi na jasho leo, hakika leo siku ya leo nisipokamatwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, maana mambo anaona mambo yashaanza kuwa tight kweli kweli, kila mpango unafeli. Kaingia chumbani hapa anataka ajifiche, anasema sehemu gani hapa kwenda kujificha? Kaangalia sehemu position nzuri, kaangalia kwenye kabati, hapana. Mwanaume na huku anaambia mke wake, vipi mke wangu, sema ni hela nimesahau ndani na nikachukua mazingira. Akasema baby, kwani shida ni nini? Akasema hamna, mimi lazima nikupambanie my dear ili mambo yakae sawa. Mpenzi mwanamke wake anajua kuigiza kweli kweli, anadeka kweli kweli na akatafikiri kwamba anaumwa vibaya mno. Lakini pia jamaa anafanya hivyo kwa upendo kabisa, maana anaamini mwanamke wake ni kweli anaumwa, kumbe mwanamke anamuigizia kwa sababu anatengeneza mazingira ya kuwa sawa. Jamaa ibidi arudi zake chumbani chapu ili akachukue zake mazingira maokoto. Jamaa kusikia mbona kama mlango unafunguliwa, mara ghafla akaruka kwenye upande wa mwingine pap chapu kaenda kujificha. Mama mwanaume arudi zake ndani kuja kuchukua pesa ili akachukue dawa, maana alitoka nje kumbe hela aliziacha Ndani. So ibidi atachukua pesa imadi aondoke zake na pesa nazo jamani, ana pesa kweli kweli, maana anaonekana anafanya kazi nzuri vibaya. So jamaa aliruka pembeni huko ilimadi tu asipate kuonekana na mshikaji. So akamwambia mpenzi, ngoja nitoke zangu chapu niende dukani nikakushukulie dawa. So na imani sasa hivi narudi kuwa huru. Mwanamke arudi ndani chapu chapu, anaanza kumtafuta, baby baby uko wapi? Alijua kajificha kwenye makabati, uko wapi uko wapi? Kumbe jamaa yuko zake, nipo huku. Ah, kumbe ni wewe. Ah, nimejificha huku bwana aisee. Akamwambia ndio hivyo bwana, mimi yani leo siku ya leo kweli imekuwa mbaya kweli kweli. Jamani, kila anapotembea anatembea na viatu vyake na jinsi, maana anajua kabisa muda wote hapa kinawaka kweli kweli. Anasema sasa, kwa hiyo hapa mpenzi ameenda kununua dawa. Kwa hiyo hapa cha kufanya chap chap utakiwa utoke tuondoke. Jamaa anasema ah, okay sawa, lakini siku ya leo itakuwa mbaya kweli. Sasa bila aondoke anamkumbatia mpenzi. Mara anataka kutoka tu jamaa naye anarudi. Jamaa alishiwa mpaka pozi. Why inakuwepo hivi? Jamaa kaingia saa ngapi? Ina maana mpenzi wangu ananizunguka ananichepuka. Yaani jamaa alishiwa pozi. Mchepuko naye kidogo kwa kweli kaishiwa nguvu yake muna rastamani. Alafu mtu mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye ana roho mbaya kweli kweli. Jamaa mpaka dawa zilimdondoka. Anaona hivyo ananichukuliaje mimi? Kwa sababu yani nyumba yangu mwenyewe nagalamikia, nalipa kodi, yani kila kitu yani, afu jamaa anakuja kuniletea ujinga ndani ya nyumba yangu mimi, anaanza kulia tunda langu mimi. I say huyu nitafanya kitu kibaya sana. Mwanamke naye kaishiwa pozi mpaka kaanza kulia kabla ya kupigwa.